Ambapo familia tano zimejitokeza kudai wapendwa wao wamekwama nchini Saudia. Wawili kati yao wamepata taarifa kuwa jamaa zao wamefariki na sasa wanataka miili ya marehemu kurejeshwa nchini kwa maziko. Aidha, familia zingine tatu zimeelezea baadhi ya madhila wanayopitia jamaa zao, wakidai kuwa wanateswa na waajiri wao nchini humo. Juhudi za kuwaleta jamaa zao nyumbani zimegonga mwamba, kama anavyotuarifu Francis Mtalaki.
Julia Wamunyu, mama wa mtoto mmoja, aliondoka nchini mwaka 2019 kuelekea Saudi Arabia. Kila kitu kilikuwa shwari hadi pale familia yake ilipopoteza mawasiliano naye Februari 3 mwaka huu. Kwa miezi 8 sasa wamekuwa na panda shuka za kumtafuta jamaa yao bila ya mafanikio.
Tumeanza kufuatilia, tumeenda kwa ambassador, tumefuatilia maagent, hatujapata mwangaza. Zaidi ya yote, kuna msichana alitupigia simu akatuma ujumbe akasema Julia amekufa, na akatuambia yuko mochari fulani huko Saudia.
Nduguye anadai kuwa mwezi Agosti rafikiye marehemu aliwapigia simu na kuwaarifu kuwa jamaa yao walifariki, jambo ambalo lilithibitishwa na wakala aliyempeleka Saudi Arabia.
Tumepiga ripoti, tumeenda kwa DCI Nairobi, tukarudishwa Malindi kwenye Julia alikuwa anakaa, tukafika huko tumerudishwa Nairobi tena. Imekuwa ngumu. Sasa tumechukua UB Changamwe.
Familia ya Jamila Atieno imekuwa na masononeko kwa mwezi mmoja sasa. Atieno yupo Saudia ila anadai kuwa anapitia madhila kutoka kwa mwajiri wake tangu mwezi Aprili alipoondoka kujitafutia riziki.
Kwa hana chakula, kazi ni mingi na anateswa. Kukaa kidogo akaweza kututumia video yake akitapika, akisema kwamba kaona yeye ni mgonjwa, anapenda watoto wake na kwamba anakufa. Kukaa kidogo akaweza kututumia message tuweze kumsaidia.
Licha ya kufikisha malalamiko haya kwa wakala aliyempeleka, familia hii inadai kuwa wakala huyo alikana anachopitia Jamila. Familia ya Jamila Atieno na wengine wawili wanadai kuwa wapenda wao wanateswa licha ya kutaka warudi nyumbani, na sasa wanataka serikali kuingilia kati, huku familia zingine mbili zikidai kuwa wapendwa wao wamefariki ila miili yao imezuiliwa Saudia.
Wengine wamewekwa katika deportation centers, hawajui watarudishwa lini katika nchi yao. Kwa hivyo tutaomba ubalozi wetu ingilie kati, iwasaidie waweze kutoka zile deportation centers.
Kwa sasa familia hizi tano zimeachwa katika njia panda zisijue la kufanya, huku huzuni ikiwa dhahiri kwenye nyuso zao. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.